Mambo vipi mfuatiliaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii, ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tupo na mganga ambaye kwa namna moja au nyingine anatoa vitu ambavyo alikuwa anamfanyia yule binti ambaye ameolewa na huyu kijana ambaye alikuwa na mpenzi Oman. Ni mambo mazito sirini, ni mambo mazito ya kiimani, ni mambo mazito ya kimiujiza ambayo yule binti aliweza kuyafanya mpaka yule mwanaume akaona huyu mwanamke ambaye alikuwa anamsaidia kipindi chote hicho, huyo mwanamke ambaye amempa bodaboda, huyo mwanamke ambaye amemfungulia biashara, akamwona hana maana, akambwaga na kuamua kuoa yule binti. Tunaenda kupiga stori nzito na mganga, utayafahamu mengi usiyoyafahamu. Cha muhimu kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Heshima yako mganga.
Ah, salamu, habari yako?
Nzuri, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri. Ndio.
Za majukumu zaidi.
Majukumu tunashukuru Mungu yanaenda vizuri. Ndio.
Nadhani umeweza kuona kwamba yule binti amefumaniwa na yule bidada wa Oman, na yule binti kwa maelekezo yake na tulivyopiga naye story inaonekana alifika kwako. Kwako alifika kufanya nini? Na watu wa aina ile kwa nini uliweza kuwapokea ikiwa unajua kabisa naenda kuharibu ndoa ya mtu?
Kwanza nikiri kwamba mimi ndio niliyesababisha yule kijana akamwacha yule binti wa Oman na kuwa na huyu binti ambaye yupo naye, ambaye amefumaniwa naye, na mali zote ambazo alikuwa anatumiwa na yule binti kutoka Oman akawa anakula na huyu binti ambaye mlibahatika kumhoji. Sasa mimi sikujua mwanzo, alikuja akasema kwamba anataka apate dawa ya nyota ya kupendwa. Sasa kwa kuwa huo utaalamu ninao, nikamwambia binti, utaweza masharti? Akasema ndio ataweza. Nikampa masharti kadhaa, akaondoka, akaenda kufanya kile ambacho alitakiwa kufanya, na mwisho wa siku akafanikiwa. Lakini makubaliano yangu mimi na yule binti ilikuwa akifanikiwa aje kutoa shukrani au malipo, kwa kuwa mimi si mtu halipii kabla ya kazi, analipia baada ya kazi, lakini mpaka sasa hajaja kutoa shukrani.
Mtazamaji, nikurudishe nyuma kidogo kwamba yule binti ambaye yupo kwenye yale mahusiano ya mke wa mtu ni kwamba alikuwa anauza baa mara ya kwanza. Baada ya kuuza baa ndio vile amesema huyo mwanaume akakutana naye huko kwenye sehemu za baa, baadaye akamuoa. So kumbe inaonekana kuna namna ambavyo aliweza kufanya. Yeye alisema kwako anakuja kuchukua nyota ya kupendwa na nani? Kazini, ofisini, au na wanaume au na nini? Yaani alikuja kuchukua nyota ili apendwe na watu wa aina gani?
Yaani kwanza yule binti alivyoniambia historia yake kwamba wanaume wengi wamekuwa akiwataka wakianzisha nayo mahusiano, sio muda wanaondoka. Kwa akaniambia, babu, kuna mtu ambaye nimempenda lakini naona hana uelekeo wa kutaka kunioa, kwa hiyo nataka anipende zaidi. Kwa kuwa nikaona ni kitu kidogo, nikamfanyia tiba ambayo kuna vitu viwili vitatu ambavyo vilitakiwa kufanyika ambavyo siviwezi kuviweka hapa, nikavifanya, akaondoka. Na baada ya kuondoka naona mambo yalikuwa mazuri, ndo mara nimekuja kuona mmemuhoji na nini, nikaona kitu ambacho nakijua, lakini mimi awali sikujua kama mtu ambaye anamfanyia ni mme wa mtu, kwamba mke wake yupo Oman. Laiti ningelijua hilo nisingetoa dawa hiyo, lakini kwa kuwa uwezo ninao, nampa masaa kadhaa tu ambayo anampa kama onyo, aachane na yule mwanamke na aache kumponda, kwa sababu kumsema vibaya haiwezekani. Akawa anamsema, anasema kwamba mwanamke ni takataka, mwanamke yule sijui ni nini, yani mke sasa aliyobidi kuwa mke halali wa yule kijana, yani mke yule aliyokuwa kule Oman. Nimejisikia vibaya kama mimi ni binadamu, nikaona kama ni kesi ambayo nitaijibu kwa Mungu kwamba nimeharibu mahusiano ya watu kwa uwezo niliopewa na Mungu, kwa nini nimefanya kitu kama hicho? Kwa hiyo huyo binti nadhani mtamfikishia salamu zangu kwamba mimi nimekasirishwa sana na kitendo cha kwanza, alinitapeli pesa ya huku kwangu ambayo nilimpa dawa ambayo ilimfanya apendwe mpaka leo. Cha pili, anamtukana mke mwenzie, anasema yeye ni takataka. Kama angetaka wangekubali waishi pamoja, lakini sio kumtukana mwanamke mwenzie. Akumbuke kwamba yule mwanamke mwenzie anapata shida na ametafuta kwa jasho lake, alafu mwisho wa siku anakula yeye kutokana na nguvu ambazo nilimpa. Mimi mwenyewe najuta sana kwa nini nilimpa, lakini sikujua kama anaenda kuwa na mme wa mtu.
Tumeungana na Frank akatuambia kwamba yeye hamna kitu chochote ambacho kilimshinikiza, lakini yule mwanamke alikuwepo mbali kiasi kwamba asingeweza kuvumilia kwa kipindi au kwa miaka yote ambayo ameweza kuishi yule mwanamke Oman. Ni kweli Frank alikuwa bado na nafasi ya kuendelea kusubiri hiyo miaka 6-7 ambayo mwanamke alikuwa Oman?
Sio kusubiri. Mimi mwenyewe Licha ya kuwa ni mganga, ni mwanaume. Hatusemei kwamba angesubiri, lakini hata angefanya vyovyote, angekuwa na mahusiano mengine, lakini yasingekuwa mahusiano yaliyo serious kama na huyu mwanamke ambaye alikuwa naye, kwamba ule userious yeye asiwezi kujijua, mtu aliyelogwa hawezi kujijua. Kwa hiyo kuna dawa ambazo zinamshindikiza, kwa hiyo yeye anajiona muda wote yupo sahihi. Lakini wangapi wanakuwa na mahusiano ya pembeni, lakini hawayaweki mahusiano yale kama ni sehemu kuu. Kwa hiyo yeye anachoshindwa kuelewa ni kwamba alizungukwa na dawa ambazo nilimpa yule binti. Kwa hiyo sio kwamba kwa akili zake, yeye anaona ni akili zake kwa sababu hawezi kujua. Lakini kuanzia sasa nadhani kwa sababu mkitoka nyinyi naenda kutegua mitego yote. Kwa hiyo kuanzia sasa atajigundua kama alikuwa amelogwa na atarudi tu, na hata kama ya kurudi huyu binti na namwambia kwamba aje kuomba msamaha, aombe msamaha kwa jamii, pia aniombe msamaha mimi, la sivyo atageuka kuwa kichaa.
Mtazamaji, nadhani unaelewa hii scenario namna ambavyo inaendelea. Mbele yako ni mganga ambaye aliweza kumtengeneza yule bidada ambaye tuliweza kupiga naye story, yule mke ambaye ameolewa na Frank. Mtaalam, kiukweli nadhani unaweza ukawa ulimtengeneza kwa maana nzuri, na mwisho wa siku yeye hajarudisha fadhila, lakini pia anatukana watu wengine. Unahisi Frank bado ana nafasi ya kuendelea kurudiana na yule wa Oman? Kwa sababu ikumbuke huyu wa sasa na ujauzito wa Frank.
Sasa hapo sijui sasa yeye Frank atakuwa na uamuzi gani, kama yeye ataamua kuachana na sijajua yule binti kutoka Oman atakuwa na uamuzi gani pia, kwa kuwa yeye ametapeliwa mali, alimpa mali. Sasa sijajua kwamba huyu binti kutoka Oman yeye anapigania kitu gani. Je, anapigania mapenzi au anapigania mali? Labda nikuulize mtangazaji, nyinyi mlivyomhoji, yeye anapigania mapenzi au anapigania mali ambazo alimpa Frank?
Huyo binti yeye anapigania, I mean, yeye anamtaka Frank pamoja na mali ambazo alikuwa ameshamtumia, kwa sababu alimnunulia bodaboda, lakini pia alimfungulia duka la biashara.
Kuhusu kwamba kuwa naye ni Frank atavo akili itavomrudi atavokaa sawa, ataendelea kuwa naye, lakini kuhusu mali hatazipata mali zikiwa zote. Kuna baadhi ya mali ambazo tayari ameomba msamaha, napunguza. Mara ya kwanza nilisema masaa 72, sasa hizi natoa masaa 12. Binti niliyekupa dawa unatumia vibaya, sasa nanyang'anya kila nilichokupa na pia nakupa adhabu. Usipoomba msamaha ninakufanya uwe kichaa.
Kuna vitu kama mikongo na vitu vingine ambavyo vinatumika kwa vijana wengi.
Sitaki kusapoti sana kwamba mwanamke kumlisha mwanaume, lakini
Huwa kuna vitu vingi sana ambavyo mtu unaweza ukafanya au unaweza ukaomba kwa mizimu ili usaidiwe. Kwa nini watu wanaokuja kuomba kuhusu mapenzi na sio mafanikio mengine?
Kila mtu anakiomba kile ambacho anakiona ni cha muhimu.